Sasa umefika nyumbani. Sasa
Sasa tunaenda ndani kidogo kupumzika.
usijali, siku nyingine Mungu akipenda nitakuja.
Sasa si unapumzika kidogo tu afu unaenda. Utapiga piga pale story.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila tu naomba nikuombe, acha tu mimi niende leo, siku nyingine nitakuja mapema kabisa. Basi poa.
Ai, subiri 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 subiri. Nimesahau kukumbatia.
Ah, wewe tena wewe. Haya, njoo mama. Ah, malizika eh?
Yeah.
Basi poa, mimi acha niwahi, si unajua? Poa basi, baadaye. Nitakucheki baadaye.
Karibu ndugu wangu. Karibu ndugu, pita ndani.
Za leo.
Salama za nyumbani.
Salama kwema.
We mashikamo.
Marahaba. Vipi mzigo wa watu?
Udugu hela kaiazima shemeji yako.
Mama B, usitake kunichanganya. Wewe majina yako umechukua, tena umekusanya yote matatu. Sasa hivi kuwalipia wenzio unaanza visingizio. Naomba ingia ndani kanipe hela ya watu.
Udugu shemeji yako kasafiri, na hivyo Mungu akipenda leo jioni mzigo wako utaupata.
Mama, kwenye pesa ya watu sitaki udada, sitaki ushemeji. Naomba hela ya watu.
Mbona hivyo? Eh? Kuwa mwelewa basi ndugu yangu.
Naomba hela ya watu, sitaki udada. Unanielewa unielewi? Unajua nitakujazia nzi.
Kuwa na subira ndugu yangu. Eh?
Unijui eh? Unataka nikuonyeshe show, si ndio? Subiri. Nipishe nipite.
Ndugu yangu, si nimeshakwambia kesho mzigo wako utapata.
Una uhakika na hicho unachokisema?
Na kama sija pawa mzigo, utaingia ndani utachukua kitu chochote utachokikuta cha kwako wewe.
Halo, na ungenijua ninavyoitamani hiyo flat screen yako. Kesho kama sijaikuta hela yangu, naibeba hiyo TV. Jiandae.
Salama. Ina maana unione mbona nipita tu.
Haya sasa nimeshakuona, sasa unatakaje?
Salama. Nikwambie mara ngapi? Kuona nachanganya akili yangu sana.
Hivi hauelewi? Au hausikii? Nikwambie mara ngapi? Sikupendi, sikuhitaji. Kwa usinicheleweshe muda wangu, ngoja niondoke.
Salama.
Lakini ipo siku nitampata tu.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na vituko. Ah. Haki ya Mungu, ukifikiria maisha haya, acha tu. Da mwingine unawaza wewe, unaongea peke yako kama chizi. Salama. We Sala, mimi na wewe tumeonana leo, tumesalimiana. Amekuuzi nani huko? Usiniambie ndio huyo huyo wa siku zote.
Ndio huyo huyo, mimi ameniuzi simpendi, namchukia kama nini. Ah. Anapeka niharibia mudi tu.
Salama mwanangu, salama. Kwa hiyo utakaa hivyo hivyo eh?
Sasa mimi sinampenda yule mkaka yule.
Salama, yule ameniambia mimi anakupenda wewe kama rafiki yake tu. Leo unakataa mwanaume kwa ajili ya mkaka wa bodaboda, si ndio?
Mama, mimi namtaka yule mkaka yule ananiletaga hapa. Yule ndo namtaka na nampenda.
Salama mwanangu, usipoutwanga utaula mbichi. Jua linakuchwa hili.
Leo nimetenga muda, nasema sendi kijiweni. Yaani hapa leo ipo kwao tunapiga story mwanzo mwisho.
Yaani mwenyewe nimesema hivyo hivyo hapa namwaga mama, ina mama mimi leo sikai nyumbani. Yaani leo naenda kwa rafiki yangu piga zangu story.
Okay, sawa. Ila tu unajua hapa mtaani kwetu hapa wanawake wengi hawajatulia tulia. Ila wewe ni mrembo, una heshima.
Salama. Sawa.
Vipi? Kakaako nini yule?
Yaani ndio wale wasema watu wapuuzi wapuuzi. Ndio mmoja wapo kama huyo hapo. Yaani kama mtoto wa kiume lakini mtu mpuzi yani ah.
Sasa upuzi wake nini na wewe? Eh?
Tuachane naye kwanza hiyo mada.
Unajua unaweza kukosa bahati. Unajua yule inaonekana kijana mmoja mstaarabu sana yani.
Jamani.
Karibu.
Za saizi.
Salama, karibu.
Ah, asante. Mamako nimemkuta?
Mama hayupo, hujamkuta.
He, hivi mamako mimi anitafuta nini jamani? Maana nimechoka. Unajua mwezi wangapi unamdai hela yangu? 50,000 mpaka leo, toka mwaka jana, hii 2025 mpaka leo sijalipwa hela yangu. Hivi mamako ana matatizo gani?
Sijui, mimi mwenyewe nashangaa unavyoniambia kwamba unamdai 50,000. Nilikuwa sijui kabisa.
Mwambie mama yako nimemchoka. Nimemchoka, nimemchoka. Sasa hivi nimeamua kitu hiko kimoja. Nikimuona ama zake ama zangu. Nimechoka. Naenda. Hakirudi mpe ujumbe kuwa nilikuja hapa.
Kabla hujaondoka, akija nimwambie ni nani amekuja kumfuata.
Mwambie na anayekudai. Manake hananijua, kumwambia tu anayekudai. Ananijua vizuri. Naitwa na, naenda.
Haya, karibu tena. Haya madeni. Sijui hata mama huwa kwanza anafanyia nini hizo hela. Mimi hata simuelewi mama yangu. Kazi ninayo mwaka huu.
Mambo vipi la?
Fresh tu kama kawaida.
Fresh. Kama nakukumbuka hivi.
Uliniona wapi?
Kuna siku nilikuwa napita kule kuna uwanja wa mpira pembeni huko. Ulikuwa umekaa na yule binti.
Mimi? Ah, da una kumbukumbu sana wewe mwanangu. Ndio, si ule mtaa kati pale.
Pale pale.
Kuna shida kwani?
Shida hakuna. Ila kuna jambo tu kidogo. Kwani yule binti uko naye vipi?
Kuhusu yule binti.
Ndio.
Yule ni rafiki yangu. Yaani mama yake yeye na mama yangu mimi ni mtu na rafiki yake. Nimesoma naye kuanzia la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4. Kwa sasa hivi ana kazi zake na mimi na kazi zangu. Ni mara nyingi tunakutana, tunakaa, tunapiga story, tunabadilishana mawazo. Vipi?
Bwana, yule binti nampenda sana.
Unampenda kweli au unataka kumchezea tu?
Blaza, amini hivyo ninavyokuambia.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitajaribu kukutana naye, nitajaribu kuzungumza naye.
Nakuomba sana blaza, mpangilie.
Poa basi, peace and love mwanangu.
Ah, poa poa blaza.
Poa. Ah. Jana amefall love yani.
Salama. Ina maana umeshinda kabisa kutambua hisia zangu. Ni mara ngapi nakufuata kwa mimi nakupenda, lakini bado unielewi.
Kwanza kabla ya yote, hapa nipo kwenye siku zangu. Naomba unisaidie 2000.
2000.
Yeah.
Sawa. Ila hapa nina shilingi 5000, ila nilikuwa nimeagizwa. Ila nitakupa tu kwa sababu nakupenda.
Salama. Atakuwa ameshaanza kunielewa. Mpaka nafika hatua kuniomba hela. Da.
Yaani pambe kama unavyonijua dada yako sijalala. Upo? Ulichelewa wapi?
Kwanza tuachane na hayo. Kuna kitu tayari nishakumbuka. Nadhani unamfahamu Bwana B.
Eh, nafahamu.
Yaani kusema kweli, B nampenda sana. Tena sana zaidi ya sana. Yeye sasa cha kushangaza, anaambia eti mimi na yeye marafiki tu.
Eh? Urafiki tena?
Na wakati huo nyuma nadhani unamfahamu Bwana Chibu.
Eh, namjua.
Chibu alishawahi kunifuataga sana. Ananiambia ananipenda, oh nakupenda nakupenda. Na hela zake ananipa nakula. Ila mimi yeye bado sijampenda hata kidogo yani. Yaani sijampenda hata kidogo yani Bwana Chibu. Naomba tu nishauri.
Yaani mimi kwa kushauri kwangu mimi. Sasa huyu bwana B ana hela gani? Eh? Mambo maokoto shoga yangu. Mbona uko nyuma nyuma wewe? Wala sikushauri shoga yangu. Rudi huku kwa Chibu. Kwa huyo B mimi sina mpango naye. Mambo maokoto kama unavyoona sasa hivi maisha sasa hivi unayajua, bandika bandua. Toa dela hili ingiza dela hili. Haya unamwangania huyo huyo B na nini?
Ila kusema kweli, japokuwa Bwana Chibu yeye ananipa hela zake nakula, ananigharamia, lakini kusema kweli Bwana B ndo nampenda sana. Japokuwa kipato chake ni kidogo, ni maskini kama mimi. Ila yeye ndo nimetokea kumpenda, tena ndo nimeweka moyoni mwangu.
Ah, mimi kwa sikushauri. Sikushauri udugu.
Okay, sawa. Maana humo ndani hata vyombo sijaosha na najua tena mama akishaanzaga kuita.
Sawa. Haya.
Haya basi mimi ngoja niende.
Haya nenda, mimi nipo hapa napunga hewa.
Unajifanya mjanja, si ndio?